Leo tuko kwenye swala muhimu la ndugu zetu wafanyabiashara wadogo wa machinga. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dira, vision yake ya kutambua wamachinga ni watu ambao serikali yake anayoongoza inawathamini. Kwa kipindi cha miezi 14 ambacho amekuwa madarakani, amewafanya ndugu zetu wa machinga kwa lugha ya mtaani wawe big deal. Yaani mpaka wengine sisi hapa tunatamani tuwe sehemu ya wamachinga kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais amewatengenezea mazingira ya kuheshimika, kuheshimiwa. Kwanza nikiangalia hata mandhari ambayo tupo, tunazungumzia mustakabali wa kujenga ustawi wa maisha mazuri ya machinga. Tupo hazina ya nchi, Wizara ya Fedha na Mipango. Hiyo yote ni kazi nzuri ambayo rais wetu baada ya kuwathamini nyinyi, sisi wasaidizi wake ni wakina nani? Lazima serikali anayoiongoza tuendelee kuwa pamoja nanyi bega kwa bega kuhakikisha dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutengeneza mazingira wezeshi ya wamachinga kote nchini inafanikiwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa Rais, sisi mawaziri tumejipanga vyema kuhakikisha dhamira yake ya kuleta maisha bora kwa wamachinga inafanikiwa. Lakini vile vile ukiangalia Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameheshimisha sekta ndogo ya machinga, ametengeneza hata wizara mpya ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii ili kwenye masuala ya kisera waweze kutoa guidance na kushirikiana na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Fedha, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuangalia namna bora ya kuratibu mustakabali huu wa kujenga mazingira wezeshi ya wamachinga wetu. Lakini pia development partners, hakuna aliyefikiria kwamba kutakuwa kuna kikao au mkutano wa machinga, hata taasisi za kimataifa UNDP, FSDT watashiriki katika kikao hiki. Hiyo ni kazi nzuri ambayo rais wetu ameifanya. Kwa hiyo uwepo wa dadangu Dr. Musisi hapa kama country representative wa UNDP sio jambo dogo. Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaonyesha kwamba hawa ndugu zetu wafanyabiashara wadogo kama serikali na kama nchi tunawathamini, na kwa sababu development partners ni washirika wa karibu wa serikali, na wao kwa sababu Mheshimiwa Rais amelipa uzito, na wao wanalipa uzito. Kwa hiyo tutazidi kutengeneza platforms hizi ili kile ambacho serikali tumekiandaa tukileverage na support ya development partners kuhakikisha dhamira.